Nilitaka nifanye shughuli zangu za kichawi, nimalize, niondoke. Maana ndizo zilizonileta, sio kuonana na wewe. Sasa wewe kilichokutuma unitafute, unipeleleze ni kitu gani? Sasa basi, usipate shida. Nimekuja kujitambulisha rasmi kwamba mimi ni mchawi. Labda nikuulize kitu kimoja. Sijui unataka kitu gani kwangu ili uridhike. Maana unatumia nguvu sana na uwezo mkubwa sana kumbadilisha mtoto wangu akili yake. Kipesile sasa hivi mimi ananiona kama takataka tu. Yaani ananiona kama uchafu, wala afikirii kwamba mimi ni mama yake ambaye nimembeba tumboni miezi 9 na uchungu niliopata hawazi hilo. Ila wewe anakuona wa muhimu sana na wa thamani kwake. Mimi ananiona kama takataka. Akitaka kunipiga ananipiga, akitaka kunitukana ananitukana, anafanya lolote analoliweza. Na hiyo yote ni kwa sababu yako wewe. Sasa basi, kilichonileta hapa, nimekuja kukwambia nakupa siku 3 uhakikishe mtoto wangu anarudi kwenye upendo kama zamani alivyokuwa ananithamini na kunijali kama mama yake. Fanya vile vile ulivyomshawishi anidharau mimi, na sasa umshawishi anithamini mimi. Nengeneka kinyume na hapo, kitakukuta kama kilichomkuta kaka yako. Labda nikuibie siri, kaka yako nilimuua mimi kwa sababu alitaka kunitenganisha na Kipesile wangu. Siti siku hiyo alinipigia simu anataka kumchukua mwanangu Kipesile ampeleke kwa kijijini kwenu kwa sijui shoka likovunjika mpini ukabaki, afu akaishi na mama wa kambo. Nikamwambia sitaki, kwa ustaarabu tu kama ninavyokuambia wewe, lakini hakunisikia. Nikaamua nimuue ili niwe huru na maisha yangu na mtoto wangu Kipesile. Hivyo basi, kupanga ni kuchagua. Moja, umshawishi Kipesile aendelee na uchawi. Na mbili, hakikisha unatumia ushawishi wako wote kumfanya mwanangu aniheshimu, anithamini na kunisikiliza kama mama yake mzazi. Kinyume na hapo, nitakuua kama nilivyomuua kaka yako miaka 5 iliyopita.
Oh la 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 la, Kipesile, we Kipesile, Kipesile, we Kipesile, Kipesile, oh Kipesile, naleta Kipesile wewe, Kipesile, oh Kipesile wewe, Kipesile, oh Kipesile, Kipesile, oh Kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Doli. Ina maana muda wote nakuita unisikie au? Yaani nimeita, nimeita, nimeita tena. Kwa hiyo umekaa tu hapa yani unanisikiliza tu. Wewe Doli, sina kusemesha.
We vipi? Kwani lazima ongee na mimi? Acha shobo, mimi sitaki shobo na wewe. Nimekaa zangu kimya, nimetulia hapa doli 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 doli. Kwani lazima uniitaite? Kama una kitu cha kuniambia wewe ongea tu moja kwa moja. Doli, kuna moja mbili tatu niambie, sio unanitaita tu. Acha shobo. Kwanza sasa hivi mimi ni mchumba wa mtu. So unanitaita tu. Shobo tu. Jitu mwingine bwana, yani sijui ikoje yani. Pendekeza tu kuongea na mimi. Yani ana force tu kuongea na mimi. Kashaona nyota yangu inang'aa, ajipendekeza kuongea na mimi ili mradi tu na yeye nyota yake ing'ae ili apate mpenzi Kenya. Anafikiri mademu wa Kenya hawana akili. Wajanja. Kwanza mwanaume mwenyewe Muone kwanza alivyokonda, mwembamba alafu mweusi kama mkaa. Nafikiri atakukubali kirahisi rahisi. Na wakishajua kama ni maiti ndo kabisa wakusogelei.
Sasa yote umetoka wapi? Au nataka nikupe dozi nyingine? Maana sasa hivi nishapata dawa yako. Ukinikorofisha kidogo tu, mpaka akili zikukae sawa. Alafu sasa hivi nataka nifanye kazi kwa weledi sana ili nimfurahishe kiongozi wetu mpya mama mkuu. Yaani nataka niwe na kiherehere ili niwe karibu naye. Najua tu nikishakuwa karibu naye atanipa cheo. Halafu sasa nikishapewa uongozi, mimi hapa ndo nikawa kiongozi wako wewe, nitakupelekesha kama msukule.
Thubutu, utanipata wapi? Kwa taarifa yako, muda si mrefu mwenzako naolewa. Wakenya anakuja kumchukua mrembo wao. Sijui utanipata wapi, labda uje Kenya. Na siku ukitaka kuja kunichukua, mashemeji zangu na mawifi zangu watakulamba kama koni wanavonipenda.
Si mama mkuu atakuwa wapi? Dori, tuweke ugomvi wetu pembeni. Kuna kitu nataka unisaidie. Mimi najua wewe umekaa kwa muda mrefu sana na mama mkuu na umefanya kazi kwa muda mrefu, hivyo wewe unamfahamu vizuri. Unajua kitu gani anapenda, kitu gani anachukia. Alafu mimi sasa niko nataka nimfanyie kitu kizuri sana ambacho akikiona atafurahia. Hebu niambie, ni kitu gani ambacho naweza kumfanyia mama mkuu pengine akafurahi? Yaani nitamani nimfanyie leo leo kama sehemu ya kumpongeza baada ya kuganda kwa muda mrefu na kurudi rasmi.
Kapotelea wapi?
Oh, unataka ufanye kitu cha kumfurahisha mama mkuu?
Ndiyo Dori.
Sasa nitakupa mbinu au nitakushauri kitu ambacho ukikifanya mama mkuu atafurahi. Mama mkuu tangu ameganduka nafikiri hajaoga na ametoka sasa hivi. Kwa hiyo sasa cha kufanya wewe, chukua maji na sabuni mpelekee bafuni ili akija tu akaoge. Alafu akija nitakupa maneno ya kumwambia. Nafikiri ukifanya hivyo mama mkuu atafurahi sana.
Ewa, bonge moja la idea. Kumbe Dori na akili. Kwa hiyo nikishamwandalia maji nikampelekea bafuni, alafu kuna maneno anakuja kunipa nimwambie, si ndio?
Ondi,
Safi sana. Nimekukubali Dori. Hauna roho mbaya. Yaani wewe mbinguni una kiti chako.
asa roho mbaya ya nini anko? Mi kwanza sio mkaaji sana hapa. Muda si mrefu wa Kenya anakuja kunichukua naondoka. Na majukumu yote na uongozi utabaki nao wewe. Kwa hiyo haina haja ya kukufanyia roho mbaya.
Sawa, nakuja.
Twende tuone.
Halo?
Nisikilize. Nilikuwa najua nimeshikilia nusu ya roho ya mama yako, Lakini kuja kugundua kwamba nilikuwa nikiishi naye kupitia mwili wa mtu mwingine. Kwa hilo nataka kukubali kwamba nilizubaa, aliniweza. Ila nachotaka kukuambia ni kwamba muelekeze aliyoyaona hapa yabaki hapa. Lakini pia najua kuna siri yangu moja naijua. Sasa asije kafanya chochote, kwa maana nitakuja kujua. Na mwisho kabisa, cha muhimu, hatakiwi kabisa kuisogelea nyumba yangu. Yaani asifike nyumbani kwangu. Maana siku nikimuona hapa kwangu nitamuua.
Sawa, nimekuelewa. Nitamwambia.
Sawa, kama umenielewa. Hiyo simu iache hapo hapo, kisha wewe ondoka.
Shoga yangu, mambo? Dada, sina kuongelesha lakini.
Wewe vipi? Unaamua kutukanwa eh? Unataka nikutukane ili ujue kama sitaki kusogelewa, si ndio? Alafu wewe si ndio ulikuwa unaniogopa mimi wewe? Ulivyoniona tu baba jini jini, muda wote upo na baba yako. Kama vile kuku na mwanawe. Kitu gani sasa umekuja pana kimekuleta nini hapa? Na umekuja kufuata nini kwa jini? Mimi si jini natisha.
Hapana. Baba akanielezea kila kitu ulichokipitia. Kwa hiyo akaniambia kuwa wewe sio jini. Na akanishauri nije tu tuendelee kupiga story hapa ili niwe nakuzoea.
Ah. Kumbe wewe hapa kwa mapenzi yako, babako ndo amekutuma uje, si ndio? Kwa hiyo babako amekutuma uje kunichunguza mimi. Alafu nakuona sana upo karibu sana yule mzee. Yule mzee unamjua wewe? Unamjua? Kila muda baba baba. Wewe babako yule amekuzaa yule. Kwanza umetoka wapi mara? Yaani kumbe sikuelewi kabisa. Wewe ni nani?
Dada, usinifanyie hivyo. Mimi si kama mdogo wako lakini.
Kwanza nicheke. Umeongea nini wewe? Kama vile sijakusikia. Yaani mimi wewe ni mdogo wangu. Hivi una wazimu eh? Una matatizo au una mapepo? Huyu ndugu mimi na umeanza lini? Alafu kwanza umejiona mpaka unaita mimi dada. Yaani umekomaa. Unajua umekomaa? Hivi kujiangalia kwenye kioo kweli? Eh? Na kushauri ungejiangalia kwenye kioo kwanza, alafu ndo uje uniite mimi dada. Au kwa sikio sijui mimi niwe kioo chako. Nikwambie tu kwamba umekomaa. Eji imeenda, umri umekata. Sijui unanielewa? Na kama ungekuwa mwajiriwa, ungekuwa unaenda kustaafu. Alafu mbona kama inakuwa unaleta shubo shubo sana kwangu? Unataka undugu? Mimi sina shida undugu na wewe. Mimi dada dada, babangu baba baba. Mimi sina shida ya ndugu. Nilokuwa nao wananitosha. Alafu siku ile umetokea wapi kwanza? Na mmoja kufanya nini hapa nyumbani kwetu? Eti unataka kuchukua nafasi zetu eh? Wewe nahisi unijui vizuri. Na pia yule baba umjui vizuri wewe. Unamjua yule katokea wapi yule? Eh? Unajua mimi nimezaliwa lini mpaka nita mimi dada yako? Sina kuuliza wewe. Unajua mimi nimezaliwa lini? Baada nikute wewe bibi, wewe unaita mimi dada. Eti dada. Wewe siku nyingine ukinikuta nimekaa hapa nimetulia, usinivurugie mambo yangu.
Na vitu vingi sana vya kuvifikiria, sawa eh? Tena ukome. Muone kwa sura yake ilivyokomaa vile. Dada umechunda. Yaani umezeeka, iji yako umeenda. Kwa hiyo usitaki kuwa na vitu vya 2000 kama sisi. Sijui umenielewa? Katafuta bibi wenzako uongee nao. Nimekuheshimu sana kukupa muda wangu kwa kukaa hapa chini kuongea na wewe. Maana mimi sinaga muda wa kupoteza kupiga story na watu vimbambau kama wewe. Wembamba kama kuni. Cheki ndo ulivyonyoka kama vile mstimu. Kitu gani? Eti dada. Ukome. Kwanza shikamoo.
Doris, mama. Heshima kwa mama mkuu. Shikamoo mama mkuu.
Shikamoo mama mkuu.
Marahaba.
Samahani mama mkuu. Mama mkuu, kwa heshima kubwa na kupa pole kwa yote ambayo umeyapitia, na kusema kweli tumekuwa tukilia usiku na mchana, maana bila uwepo wako kiongozi wetu sisi si chochote wala si lolote. Lakini pia mama mkuu wetu mpendwa, kama sehemu ya kukaribisha, mimi hapa kama kiongozi, bila kushauriwa wala kushurutishwa na mtu, nimekuandalia maji ya kuoga, sabuni na dodoki. Mpaka muda huu tunapozungumza viko bafuni. Kwa hiyo mama mkuu wangu, nenda kaoge, kwa maana umeganda kwa muda mrefu, na baada ya kuganduka umeanza kutekeleza majukumu yako bila hata kuoga. Hapo ulipo unanuka kila aina ya harufu na hata sisi tunazisikia. Kwa hiyo nenda kaoge mkuu wangu.
Umesemaje wewe?
Eh? Doli.
Oh la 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 lo, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.